Ni NYTV ulipo tupo. Ninaripoti kutoka katika chuo cha Biblia cha CBC Dodoma, na hili ni kongamano la WWK kitaifa. Kama unavyoona akina mama kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania wakiripoti katika chuo hiki cha Biblia tayari kwa kuanza kongamano lao litakaloanza tarehe 20 mwezi wa 6 2023. Pamoja na kuwasili kwa wanawake kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Tanzania, liko zoezi linaloendelea hapa katika ukumbi wa CBC Dodoma la uchaguzi wa viongozi ngazi ya kitaifa, akiwepo makamu mkurugenzi mkuu, mtunza hazina mkuu pamoja na katibu mkuu. Tuingie ndani sasa uweze kuona kile kinachoendelea katika ukumbi huu wa CBC Dodoma. Hii ni NYTV.
Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri.
Nisikusahau kabisa na kuona.
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema, Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu, unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema, ni nini hitaji la moyo wangu, waweza fanya, wewe wanitosha. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wetu wa mbinguni, tumesimama mbele zako tena wakati huu, Mungu wa rehema, tukihitaji uongozi kutoka kwako, wakati ambao ni muhimu sana kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, wakati ambao tunahitaji kwenda kupata viongozi wa idara hii ya wanawake taifa. We Mungu unawajua watu wako, na we Mungu ndiye huweka watu kwenye nafasi. Uongoze mioyo ya wanawake hawa ambao wanakwenda kupiga kura kupata kuthibitisha yale ambayo Mungu ni mapenzi yako. Tunasimama kinyume na hila za yule adui na roho zote chafu za shetani zikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo, bali kusudi lako jema na mapenzi yako Mungu wetu Baba yakasimame katikati ya mkutano huu. Tuweka yote mikononi mwako Mungu wa rehema, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante. Sasa zoezi linalofuata, tunataka tujue idadi ya watu walioko mahali hapa, na ninaomba sasa tusitoke nje, kwa sababu mmesikia kwamba kuna namba zinaangaliwa hapa. WWK tusijaribu kabisa, hatutaki namba ziwe zinayumba. Sawa, watu wa Mungu? Utakapopewa karatasi, naomba wale wasimamizi wenzetu, naomba mje hapa mbele mtusaidie kuhesabu idadi ya watu walioko mahali hapa kwa utulivu. Wale viongozi wa WWK, wale uongozi wa majimbo, naomba usimame wote. Naomba na uongozi wa WWK, viongozi wote wa sehemu, wale mnaokutanika sehemu, naomba Simame mbele, kamati zile za sehemu. Wake za maaskofu na wake za maaskofu na wake za waangalizi pia naomba msimame. Asante sana. Kama haupo katika kundi hili nililolisimamisha, ninakuomba kwa sababu tunaheshimu katiba na mwongozo wenu, maana yake wewe sio mjumbe wa kupiga hizi kura. Ninaomba usogee ukae upande ule wa kushoto kwangu kama upo mtu wa namna hiyo. Kama yupo mtu wa namna hiyo. Kulingana na mahesabu tuliyofanya hapa kuna watu 686. 686. Tumewajumlisha. Na hesabu 686. Kwa hiyo tunategemea hiyo namba iwepo. Kama kuna mtu anaongezeka anatoka nje, ujue. Naomba utapokea karatasi moja. Hebu sema moja. Moja ni hivi. Moja hivi. Kesi moja. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaanza na nafasi ya makamu mkurugenzi. Na kwa sasa tunaanza mapendekezo. Mapendekezo maana yake ni nani ndani ya moyo wako unaona kwamba anafaa kuwa makamu wa wanawake, makamu mkurugenzi mkuu, ngoja niongeze na mkuu, mama amesema, wa taifa. Ndani ya moyo wako unawaza, unashuhudiwa kwamba huyo ndio mkurugenzi wetu. Ukishapokea karatasi, andika jina lake. Andika jina lake vizuri, alafu majina yataletwa huku mbele. Sawa watu wa Mungu? Unasema basi njooni muage.
Kuwa makamu wa mkurugenzi mkuu ambaye ameshaagwa apunge mkono tu kule kule. Sogea hivi upunge mkono, watu wanataka wakuone. Mmemwona? Yule ndio alikuwa makamu wetu, anaitwa mbona kama mnataka kuandika? Niangalieni mimi nawatambulisha tu watu. Anaitwa Neema Mboma. Aliyekuwa katibu mkuu, punga mkono, anaitwa Beatrice Molel. Aliyekuwa katibu mkuu anaitwa Beatrice Molel. Aliyekuwa mtunza hazina mkuu, naomba pale uliposimama punga mkono. Aliyekuwa yule kijana yule alikuwa mtunza hazina mkuu, anaitwa Tabitha Benki. Sawa, hao ni viongozi wetu waliomaliza muda wao, si ndio? Nirudie, aliyekuwa mtunza hazina mkuu
Inatosha. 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 Sasa hayajatajwa muwapigie kura. Mmesikia kitu nimezungumza? Haijatajwa mfanyeje? Muwapigie kura.
Yametajwa kuwajulisha waliokuwa viongozi walioondoka walikuwa ni nani, sawa. Lakini sasa hivi sio maana yake mtu ambaye unafikiria kuwa kiongozi wa WWK, hata yeyote. Nilisema kwamba hata wale wanaruhusiwa kuchaguliwa kama mnaona wanawafaa. Mkiona wanawafaa, wana uhuru wa kupendekezwa, lakini sio kwamba wao ndio lazima, lakini hawazuiliwi kupendekezwa kama nyie mmeona wanatufaa. Wangapi wamenielewa kitu nimezungumza? Ikishaonekana wanafaa, wana ruhusa ya kuendelea. Sawa, watu wa Mungu, asante sana. Ndio nifu katika sehemu ya